Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni Azam News. Naitwa Baruan Muhuza.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari.
Kwa saizi mahindi kwa kweli bei sio nzuri, wakulima sana wameumia sana kwa
Hali halisi ya bei ya mahindi hapo nyuma ilikuwa nzuri kidogo, sawa.
Wakulima walia na anguko la bei ya mahindi, serikali yasisitiza bado soko la ndani lipo.
Waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo.
Agizo la Rais Magufuli la usambazaji mbolea kwa wakulima laanza kutekelezwa.
Kuanzia Disemba hadi jana tarehe 9 tulikuwa tumefanikiwa kuhamisha wagonjwa kutoka kwenye hili jengo la Mwaisela wagonjwa 80.
Wagonjwa katika wodi ya Mwaisela Muhimbili wahamishiwa Mloganzila.
Na maporomoko ya udongo yaitikisa California. Vikosi vya uokoaji vya wasaka manusura.
Karibu na tuanze na taarifa ya bei ya zao la mahindi kwenye maeneo yanayozalisha kwa wingi zao hilo inatajwa kuanguka, hali inayoleta hofu miongoni mwa wakulima na hata wafanyabiashara ambao wapo kwenye msimu wa kilimo, huku mahindi mengi ya msimu uliopita yakiwa hayajauzwa. Licha uwapo wa hofu hiyo kubwa miongoni mwa wafanyabiashara na hata wakulima wenyewe, waziri mwenye dhamana ya kilimo amesema bado kuna mikoa ambayo ina uhitaji mkubwa wa nafaka hiyo na hivyo watumie fursa hiyo ili wauze kwa bei ya juu. Nurdin Selemani anatueleza zaidi.
Mikoa inayotajwa kuwa kinara wa kulima mahindi katika nchi ya Tanzania ni pamoja na Mbeya, Ruvuma, Morogoro, Iringa na Rukwa, ambayo inatambulika kama Big Five, na sasa bei ya zao hilo sokoni imeanguka. Wafanyabiashara wa mahindi katika mkoa wa Mbeya wenyewe wanalalama kumekuwa na anguko kubwa la nafaka hiyo katika soko.
Kwa saizi mahindi kwa kweli bei sio nzuri, wakulima sana wameumia sana kwa kuwa mahindi hayatoki nje. Kwa hiyo hata bei ya kujumulia kwa kweli sisi wenyewe wauzaji lakini naumiza sana wakulima. Maana mahindi yako ni mengi sana. Mengi mengi nchini, labda angetoka ndio ingekuwa afadhali, lakini kwa saizi kwa kweli bei sio nzuri. Maana kwa wakulima kwa gunia tunanunua shilingi 36 ambayo debe ni shilingi 6,600 na sisi tunauza shilingi 7,000, 7,500, sasa na 7,000.
Kwa kweli biashara mwaka huu ni ngumu, kufuatana kwamba mipaka imefungwa tofauti na mwaka jana. Hata mzunguko wa kibiashara haujakaa vizuri.
Mkoani Njombe, licha ya kuanguka kwa bei ya mahindi, lakini bado wafanyabiashara wanasema angalau bei si mbaya sana.
Hali halisi ya bei ya mahindi hapo nyuma ilikuwa nzuri kidogo, sawa. Tulikuwa tunanunua shilingi 6,500, sawa. Leo hii imeporomoka, tunanunua shilingi 5,500, sawa. Sasa hili linatokana na hali halisi ya soko tunalouzia sisi.
Lakini kutokana na mtiririko wa ovyo wa mahindi Dar es Salaam, kwa kweli soko la mahindi kwa Njombe limekuwa si zuri. Kwa hiyo kwa upande wa mkulima imekuwa ni hatari, kwa sababu ninaamini hawezi tena kurudi shambani kulima kwa sababu bei ya mahindi imekuwa si nzuri.
Mahindi haya yanategemea zaidi soko la Dar es Salaam, ambapo kwa wingi hupokelewa soko la Tandale kunakopatikana kilio kikuu kutoka kwa wahusika.
Mahindi sasa hivi yanapatikana kwa wingi, ila kuna bei zinashuka kwa sasa hivi. Kwa sababu kama wingi sasa hivi mahindi kama sisi hapa tunauza jumla 700, kupata jua kwanza kwa bei tunazonunua jumla 586 ndio bei zake.
Mahindi yameshuka sana tu, tofauti na mwaka jana. Mwaka jana ilikuwa ni mkombozi wa mkulima. Mwaka huu ni muumizaji wa mkulima. Yaani mwaka huu mkulima anakufa. Yaani mkulima usala kusema kwamba kilimo kwanza hapa ni alipo. Kwa sababu kama sisi tutauza mahindi shilingi 700, maana yake tunatafuta shilingi 50. Je, kwa kutoka kwenye ghala la mkulima kijijini unategemea kauza mahindi shilingi ngapi?
Juma Dikwe ni mwenyekiti wa umoja wa wauza nafaka soko la Tandale, ambaye anakiri hali ya bei imeanguka huku wakulima wakiwa na mahindi mengi maghalani, hivyo anashauri nini cha kufanya?
Kwa sababu mkulima anatumia gharama kubwa katika uzalishaji, lakini ukiangalia kwamba namna ya upatikanaji wa soko wa mwaka huu kwa kweli haujaridhisha sana, kwa sababu sidhani kama itawapa moyo wakulima kuzalisha kwa wingi miaka ijayo kama tutaendelea na sistimu hii.
Ushauri wako ni nini kama?
Ushauri wangu kwa serikali ni lazima wafanye tathmini katika kipindi hiki tunachokwenda katika mwaka 2018. Serikali ifanye tathmini kabla ya kuchukua maamuzi ya kuzuia mahindi kwenda nchi za nje.
Kilio hiki kinatufikisha kwa Waziri wa Kilimo Dr. Charles Tizeba, ambaye anawataka wale walio kwenye maeneo yaliyoelemewa kwa wingi wa mahindi kuuza katika mikoa yenye uhaba wa mahindi.
Maeneo bado nchini hapa ambako mahindi bei zake ziko juu ya wastani wa kitaifa wa kawaida kwenye maeneo yale. Kwa sababu mwezi kama Januari, wakati mavuno yamekuwa mazuri, vuli zilinyesha kwenye maeneo mengi ambayo kuna vuli, kwa hivyo mavuno ya kwanza yameanza kuingia sokoni. Haungetarajia bado bei ya debe moja la mahindi Mara au Mwanza liwe bado shilingi 12,000, elfu kumi na ngapi, kwa sababu kwa wastani huwa lina drop mpaka shilingi 8,000, 6,000. Kwa hivyo hivi ni viashiria kwamba bado kuna maeneo ndani ya nchi soko halijafanya sawasawa, kwa maana ya mazao kutembea kutoka sehemu moja ambako yako mengi kwenda sehemu nyingine, na kwa hivyo inasababisha huku bei zinakwenda chini sana na kwingine bei zinabaki juu kuliko wastani.
Bei ya zao la mahindi inataja kuanguka kipindi hiki ambacho ndicho cha kilimo, na hofu imekuwa ni kubwa kwa wakulima na hata wafanyabiashara kutokana na kuhisi hali huenda ikawa mbaya zaidi wakati wa mavuno yakishaanza kwenye mikoa inayozalisha zaidi mahindi hayo.
Tukisalia kwenye sekta ya kilimo, usambazaji wa mbolea kwenda kwa wakulima umeanza katika mikoa mbalimbali, ikiwa ni utekelezaji wa maagizo ya Rais Dr. John Magufuli ambaye aliagiza ndani ya wiki hii zoezi hilo lianze mara moja, na lengo ni kuwaondolea wakulima usumbufu usio wa lazima. Tupate taarifa kamili kutoka kwake Raymond Nyamwihula.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akikagua usafirishaji wa mbolea kwenye maghala makubwa matatu. Maghala yaliyokaguliwa na Waziri Mkuu ni la Mohammed Enterprises lililoko Mbagala, ghala la kampuni ya mbolea Tanzania TFS lililoko Kurasini na ghala la Premium lililoko Vingunguti, ambako kote amekuta maroli yakipakia mbolea kwa ajili ya usafirishaji katika mikoa mbalimbali nchini. Awali ya yote akaitaka kampuni ya mbolea Tanzania TFS kuweka mikakati madhubuti ya usambazaji wa mbolea kwa wakati.
Ni jambo ambalo mnatakiwa mkae mjipange vizuri. Mahitaji ya mbolea ni kila mwaka, na nyie Tanzania Fertilizer Company ambayo iko kila mwaka inadili na hiyo, lazima muwe na mkakati wenu wa ndani ya taasisi yenu, na tunataka taarifa hiyo hiyo open na mwanze maandalizi mapema sana. Tumeshawaambia wananchi, tunataka sasa, tumedhamiria kila msimu tutahakikisha tunapeleka mbolea miezi miwili mitatu kabla ya msimu, ili mkulima aweze kufanya taratibu zake, ajipange akijua kwamba ana mbolea kiasi fulani anapata wapi, na wanunuzi nao wajipange, watafute capital. Kwa hiyo kitu cha namna hiyo, muimarishe mawasiliano.
Pamoja na kuridhishwa na usafirishaji huo wa mbolea kutoka kwa wasambazaji wa pembejeo, Waziri Mkuu akatoa maagizo kwa Wizara ya Kilimo.
Na hawa ambao wana mbolea kwa sasa, tujue stoko yao na yote tuhakikishe kuwa inakwenda ili wananchi waweze kupewa. Lakini umezungumza swala la usafirishaji barabarani.
Barabarani.
Endelea kuzungumza na waziri wa mambo ya ndani, ahakikishe kwamba jambo hili linaharakishwa, waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo na kupeleka mbolea yanakwenda bila vikwazo, na waone kabisa kwamba yanaondoka hapa na yanakwenda, na nyie sasa mtakuwa mnafuatilia.
Tumezungumza na Waziri wa Kilimo Dr. Tizeba kuhusiana na kuanza kwa zoezi hilo la usambazaji wa mbolea.
Giza kwamba Ijumaa aone kwamba mbolea inakwenda kwenye mikoa yenye uhaba, na hilo ndio jambo tumelifanya. Well, mimi sitaki kujiassess mwenyewe, lakini linaendelea kwa ufanisi tu na mbolea ipo. Sasa hivi nilikuwa naongea na wafanyabiashara Songea mjini, wananiambia tu duka moja lina mifuko karibia 6,000 ya mbolea, na Anapeleka Mbinga, anapeleka na Mtumbo, anakwenda wenyewe. Kwa hivyo mbolea ipo, Songwe ipo, Mbeya ipo. Sana sana sasa hivi hii nguvu kubwa tuliyoielekeza Rukwa, ili na Rukwa upatikanaji uwe ule wa kawaida usiokuwa wa roli, likifika linanunuliwa linaisha saa hiyo hiyo. Kwa hivyo tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba mbolea inakwenda.
Tayari baadhi ya mikoa imeanza kupokea mbolea hiyo inayosambazwa. Zoezi la usambazaji wa mbolea linafanywa kwa lengo la kuhakikisha wakulima wote nchini wanapata pembejeo za kilimo ikiwamo mbolea kwa wakati ili kilimo kiweze kuwaletea tija.
Hospitali ya Taifa Muhimbili imeanza kuhamisha wagonjwa kutoka wodi ya Mwaisela pamoja na madaktari bingwa 20 kwenda kwenye hospitali ya matibabu ya kitaaluma ya Mloganzila iliyopo Kibamba nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni njia mojawapo ya kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali hiyo ya taifa. Msemaji wa hospitali hiyo Aminieli Eligesha amesema wodi ya Mwaisela ina wagonjwa wengi zaidi ya idadi ya vitanda vilivyopo, tatizo ambalo kwa sasa limepatiwa ufumbuzi. Upendo Michael kwa taarifa zaidi.
Hapa ni katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo wameendelea kutekeleza agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alotoa kwamba wagonjwa wahamishwe katika wodi ya Mwaisela iliyopo hospitalini hapa ili kupunguza msongamano na kupelekwa katika hospitali ya matibabu iliyopo Mloganzila. Na agizo hili alilitoa Novemba 23 ya mwaka jana wakati akizindua hospitali hiyo.
Hili jengo lina jengo la Mwaisela lina vitanda 240, lakini wakati wote lina wagonjwa kati ya 250 mpaka 300. Vitanda viko 240, lakini wakati wote wagonjwa waliolala ni 250 mpaka 300. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kulikuwa na wagonjwa wa ziada karibu 60, wakati mwingine 50. Hali ilikuwa inasababisha msongamano. Tulilazimika kuweka vitanda vingi zaidi ya 240 ili vifike 300, wengine walale mpaka kwenye corridor, mpaka kwenye lift.
Katika hatua nyingine, Eligaeshi amewatoa hofu wagonjwa wanaohamishwa katika hospitali hiyo, huku akibainisha kuwa kutakuwa na matibabu yanayokidhi viwango kutokana na ushirikiano wa madaktari kutoka katika hospitali ya taifa Muhimbili.
Sisi kama Hospitali ya Taifa Muhimbili tumeendelea kushirikiana na hospitali ya Mloganzila kwa kiwango kikubwa sana. Madaktari wetu wanakwenda kutoa matibabu kule Mloganzila. Tuna schedules mbalimbali ambazo tumezipanga, yani ratiba za rotate kati ya Muhimbili na kule, ambapo madaktari kutoka idara mbalimbali za tiba wanakwenda kutoa huduma katika ile hospitali.
Lakini pia nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wanahamishwa katika hospitali ya taifa Muhimbili na kupelekwa huko Mloganzila. Wameweka bayana namna ambavyo wamechukulia zoezi hili.
Huduma kama ya pale itakuwa mbaya, tutaijutia ya hapa. Kama ya kule itakuwa nzuri, basi tutafurahi zaidi.
Zoezi la kuhamisha wagonjwa katika wodi ya Mwaisela ni endelevu, ambapo kwa awamu ya kwanza wamehamisha wagonjwa 80 na katika awamu hii ya pili wagonjwa 40. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati huu tupate muktasari na tutaendelea tena. Ukarabati wa bomba la gesi lililolipuka Buguruni, Dar es Salaam jana waanza. Na Songea mjini watakiwa kujitokeza kwa wingi Jumamosi kumchagua mbunge wa mtakaye.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, uko nami Ivona, mwenzangu ni Baron. Ukarabati wa bomba la gesi katika maeneo ya Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam umeanza ili kurejesha umeme katika eneo hilo kwenye hali yake ya kawaida baada ya mfumo wa umeme kuathirika kutokana na bomba hilo kulipuka jana jioni na kusababisha moto. Estabila Malisa amefuatilia.
Ni mtaa wa Mji Mpya, kata ya kwa Mnyamani Buguruni jijini Dar es Salaam, eneo ambalo kulizuka moto wa gesi baada ya bomba la gesi kupasuka ikiwa ni jana majira ya saa 11 za jioni na kuleta athari katika maduka ambayo yameungua na kuteketea kabisa na nyumba moja, huku wengine wakiwa wameibiwa mali zao.
Moto mkubwa ulizuka maeneo hayo kwa takribani saa 4, ambapo shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC kushirikiana na kampuni ya usambazaji umeme Pan Africa imeanza kurejesha miundombinu ya umeme katika hali yake ya kawaida kutokana na baadhi ya wateja wao kukosa umeme.
Na tunategemea leo usiku au kesho asubuhi wateja wote watakuwa wanaweza kupata gesi na operations zitaendelea kama kawaida. Ambao wameathirika ni kama 20 hivi.
Valve huko imefungwa valve huko kuhakikisha kwamba hakuna gesi mpya inayokuja, ila hii iliyokuwepo lazima iishe. Na ndio maana mmeona kwamba wataalamu walifika mapema kufunga, lakini moto ulikuwa unaendelea.
Mmoja waliokutwa na janga hilo la moto ambao umeteketeza nyumba na vyumba vyake vya maduka akaelezea hali aliyonayo.
Alikuwa na ulinzi mkali huyo gesi, na hata huyo aliochimba tumemwambia kwamba asichimbe pale, kuna gesi na alama hizi hapo naziona hizi. Ikabidi nikaja hapa na kufika kwenu nikashuhudia kwamba nyumba yote imeungua kuanzia frame mbele za maduka pamoja na nyumba ndani, kwa maana haikutoka kitu chochote huko ndani, watu wamekimbia kama walivyokimbia.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliounguliwa na maduka yao wakaangusha kilio kwa serikali kuomba msaada, huku majirani wakilia na vibaka waliojitokeza hapo na kusababisha wizi wa mali zao.
Hamna kilichokoa hata kimoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali kama inaweza basi itufidie hata angalau kidogo.
Ile saluni pale ndio hivyo, mtu unaokoa okoa, wenzako wanaokoa, unajua wanakuokolea, kumbe wanafanya yao.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Sofia Mjema amesema wanaendelea na tathmini kubaini athari iliyotokea, huku wakitoa msaada kwa aliyepata na janga hilo.
Watu wanne ambao wameumia, kuna mama wawili na mwanaume mmoja na mtoto mdogo. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tuwaondoe wananchi katika eneo hili kwa sababu kwanza kuna nyaya ambazo zimeungua na nyaya bado zinaondolewa. Mnaona kuna transformer pale inaondolewa, lakini hata tumeona uongozi wa serikali ya wilaya Ilala imsaidie kwa siku tatu, tumempelekea chakula, peleka pia vifaa vya watoto wake wa shule ambao wako watatu.
Imeelezwa wafanyabiashara wadogo wadogo walikuwa wakifanya biashara zao katika eneo hili ambao kwa sasa wamevuka mto na kufanya ng'ambo kidogo biashara hizo, na huku serikali ikiendelea kuwapa onyo na angalizo kwamba wasiendelee kufanya biashara katika maeneo haya hatarishi, kwani yanaweza kuwaletea maafa makubwa zaidi ya haya yaliyotokea kwa siku hiyo. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Mamlaka ya mapato nchini TRA imesema tatizo la upatikanaji wa leseni za udereva wa magari litamalizika Jumatatu ijayo baada ya mfumo wa utoaji wa leseni hizo kufanyiwa marekebisho. Akizungumza na Azam News, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi Richard Kayombo amesema tatizo la awali la uhaba wa malighafi limekwisha fanyiwa kazi na kwamba hivi sasa kuna tatizo la kiufundi.
Huduma zinapatikana, lakini kuna changamoto ya riboni, tunaambiwa kwamba hazipo. Kwa hiyo inachukua muda kidogo kupata leseni.
Mwezi wa 10 ilitokea changamoto ya kiufundi ya kuunganisha taarifa za mmiliki wa leseni na taarifa zake kwenye kadi. Sasa tatizo la kiufundi limechukua muda kidogo, lakini kwa wiki hii ndani ya hizi siku tatu tumepata ufumbuzi ambao utakuwa umetatuliwa kabisa, na kuanzia Jumatatu ya wiki ijayo tunategemea leseni zitaanza kutoka kama kawaida. Kwa hiyo za mwezi wa 7 hadi mwezi wa 10 leseni zao zimeshakuwa printed, ziko maofisini, wengine hawajaja kuzichukua. Niwakumbushe wapite ofisini. Kama ni wewe mwezi wa 7, wa 8, wa 9 hadi wa 10, basi pita katika ofisi zote zetu uweze kuchukua leseni yako.
Richard Kayombo, mkurugenzi wa huduma na elimu kwa mlipa kodi. Wadau wa elimu katika wilaya ya Handeni mkoani Tanga wamekutana kwa lengo la kujadili mapungufu yaliyojitokeza kwa kipindi cha mwaka mmoja na kusababisha ufaulu mdogo kwa wanafunzi ili kuweka mikakati kabambe itakayosaidia kuongeza kiwango cha ufaulu. Kikao hicho cha mwaka ambacho kilianza kufanyika tangu mwaka 2016 kimeanza kuleta mafanikio kwa upande wa matokeo ya darasa la saba ya mwaka jana, ambapo halmashauri ya Handeni mjini ilishika nafasi 5 kati ya halmashauri 11 za mkoa wa Tanga. Mariam Shedafa na taarifa kamili.
Katika kikao hicho, baadhi ya walimu pamoja na maafisa elimu wakaainisha sababu ambazo zinasababisha wanafunzi kufeli.
Mpaka jana
Watoto ambao nimewapokea na wa zamani kwa jana tu awali mpaka darasa la 7 nina 1085, tuko walimu 11. Vyumba hatuna, yaani hata pa kuwaweka sasa imekuwa ni tatizo.
Kule kwangu watoto anaambiwa na mzazi wake usiende kufanya vizuri, pamoja na maandalizi mazuri. Kwa hiyo nilikuwa naomba kama tutapata solution kwamba tutakapobaini ama kutoa mashtaka ya wale wazazi, basi serikali ijaribu kuwafuatilia na kuwatishia wale wazazi ili tuendeleze ufaulu kwa asilimia kubwa.
Kwa mfano mimi shuleni kwangu kuna wanafunzi wanatembea takriban kilomita 15 kuja shule, 15 kurudi shule, takriban kilomita kama 30 hivi.
Mkuu wa wilaya Handeni Godwin Gondwe akawaagiza wakurugenzi wa halmashauri zote mbili kuhakikisha wanaingia mikataba na walimu ili kuhakikisha wanaongeza kiwango cha ufaulu.
Na wazazi katika wilaya ya Handeni ambao bado wanawaambia watoto wao wasifaulu makusudi. Sasa wakurugenzi wasimamia waratibu wote wa elimu, wao ndio wanasimamia elimu kule chini, watoe taarifa kwa watendaji kata ili watendaji wa kata waende kuwawajibisha hao wazazi au walezi ambao wanasababisha watoto hawa ambao Mheshimiwa Rais analipa kila mwezi fedha nyingi, angependa waweze kushinda.
Halmashauri ya wilaya Handeni ina jumla ya shule za msingi zipatazo 117 na shule za sekondari 23. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Mwishoni mwa juma hili majimbo matatu ya Singida Kaskazini, Longido na Songea mjini pamoja na kata sita za Tanzania bara yanatarajiwa kufanya uchaguzi mdogo kujaza nafasi zilizoachwa wazi na madiwani na wabunge kutokana na sababu mbalimbali. Huko mkoani Ruvuma, mkurugenzi mtendaji wa manispaa ya Songea Tina Sekambo amewataka wakazi wa manispaa hiyo kujitokeza kwa wingi Jumamosi hii kupiga kura ili kumchagua mbunge wa mtakaye katika jimbo lao. Taarifa zaidi na Mawazo Mwaijengo kutoka huko Ruvuma.
Siku mbili zimesalia ili wakazi wa jimbo la Songea mjini wajitokeze maeneo mbalimbali yaliyotengwa maalum kwa ajili ya kupigia kura ili wamchague mbunge.
Nimejipanga vizuri, siku ya tarehe 13 asubuhi mapema nitaenda kuhakikisha ninatimiza haki yangu ya kikatiba kumchagua mbunge ninayemtaka.
Kile kitu nilisha kihifadhi na nimekiangalia, nimekiona bado kipo na uhakika wa kwenda kupiga kura.
Hata hivi unavyoniona naendelea kuombea watu wapige kura kwa amani, na napenda kwamba pasiwepo na matatizo mengine yote.
Akiongea na Azam News, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Songea Bitina Sekambo amesema vyama vilivyochukua fomu na kurudisha ni vyama 10.
Katika uchaguzi huu mdogo tuna jumla ya vyama 10 vitakavyoshiriki uchaguzi. Chama cha Mapinduzi, kuna CCK, NRA, TLP, CUF, AFP, DP na UPDP. Hao ndio waliochukua fomu na kurudisha. Hakuna chama ambacho kilichukua fomu na kuacha kurejesha. Wakati tunaanza tulishirikiana kidogo na chama cha ACT Wazalendo, lakini mwishoni hawakuchukua fomu.
Aidha, Sekambo amesema uchaguzi utafanyika tarehe 13 mwezi huu na kuwaomba wananchi kujitokeza kwa wingi kutimiza haki yao ya kikatiba.
Uchaguzi utafanyika tarehe 13 mwezi wa kwanza 2018. Kwa hiyo ninaomba wananchi wote watumie nafasi yao, haki yao, wapige kura kuweza kumchagua mbunge atakayewawakilisha kwa maendeleo ya manispaa ya Songea.
Nikiripoti kutoka maeneo haya ya Songea mjini, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam News, Ruvuma.
Wakati huo, Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetangaza uchaguzi mdogo wa madiwani katika kata nyingine 6 unaotarajiwa kufanyika Februari 17 mwaka huu. Mwenyekiti wa NEC Jaji Semistocles Kaijage amesema uchaguzi huo unafanyika kutokana na sababu mbalimbali zikiwemo kifo na baadhi ya madiwani kujiuzulu nafasi zao.
Kata ya Buhangaza iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Muleba, kata ya Kanyerere iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Misungwi,
Kata ya Mitunduruni iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Singida, kata ya Kashashi iliyopo halmashauri ya wilaya ya Siha, kata ya Garagaragua iliyopo katika halmashauri ya wilaya ya Siha na kata ya Donyomurak iliyoko katika halmashauri ya wilaya ya Siha.
Fomu za uteuzi zitatoka kuanzia tarehe 18 mwezi huu na kampeni za uchaguzi zitaanza Januari 25 mwezi ujao. Kuongezwa kwa kata hizo sita katika uchaguzi huo mdogo wa Februari 17 kunafanya kata zitakazofanya uchaguzi siku hiyo kuwa 10 pamoja na majimbo mawili ya Siha mkoani Kilimanjaro na Kinondoni mkoani Dar es Salaam. Uko nami Ivona Kamuntu, niko naye hapa Baron Muhoza. Karibu tumerejea tena, hii ni Azam News. Uko nami Ivona, mwenzangu ni Baron. Katika hatua ya udhibiti wa uvuvi haramu katika ziwa Victoria, kamati ya ulinzi na usalama wilaya ya Muleba imekamata samaki aina sangara tani 4 yenye thamani ya zaidi ya milioni 12 waliokuwa wakiandaliwa kwa ajili ya kuingizwa sokoni. Samaki hawa wamekamatwa ikiwa ni mwendelezo wa operesheni ambayo inaendelea katika ziwa Victoria. Junior Mwemes ana taarifa kamili.
Baada ya serikali kuendesha operesheni ya kudhibiti uvuvi haramu katika ziwa Victoria na kukamata shehena kubwa yenye thamani ya zaidi ya milioni 200, leo katika wilaya ya Muleba shehena nyingine imekamatwa, na kama tunavyoona ni shehena ya samaki ambayo ipo hapa katika wilaya ya Muleba.
Maeneo ya visiwa vya Mazinga na maeneo yake ya Rubili iliweza kukamata tani 4 za samaki na sangara ambazo zivuliwa chini ya kiwango, ziko chini ya kiwango, na ni uvuvi haramu. Kwa hiyo tulifanikiwa kupata watuhumiwa watatu ambao baadaye mtaweza kupata majina yao kamili kwa hao watuhumiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Muleba Emmanuel Sherembi amesema kuwa watahakikisha katika operation hiyo wanawakamata watuhumiwa wote, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua watendaji wanaohusika.
Kwanza tunataka ielewe jamii ya wavuvi na wananchi kwa ujumla kwamba serikali imedhamiria kulinda rasilimali za Watanzania na haitafumbia macho swala hili liendelee la uvuvi haramu. Itakamata kwa kila mmoja anayejihusisha na swala la uvuvi haramu, lakini pia tunawataka wananchi wazidi kutupa ushirikiano kwa kutupa taarifa mahala popote pale.
Naye katibu utawala wa wilaya ya Muleba amesema ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha wanakabiliana na changamoto hiyo ya uvuvi haramu.
Lakini ni wajibu wetu sisi kutekeleza maelekezo ya serikali na kutekeleza wajibu wetu. Maanake tukisema changamoto changamoto, lakini sisi ndio wenye kukabiliana na hizo changamoto na kuona ni jinsi gani tunafanya kazi za serikali. Ni kweli vyombo havipo vya kutosha vya kukabiliana, lakini serikali imejipanga, muda sio mrefu wataleta vyombo vya kutosha. Kwa hiyo tutakuwa na nguvu kubwa ya kudhibiti uvuvi.
Katika hatua nyingine, tani 65 za samaki waliokamatwa alizoagiza waziri wa mifugo na uvuvi Luhaga Mpina kupigwa mnada leo zimenadishwa na kuuzwa kwa kiasi cha shilingi milioni 120. Junior Mwemes, Azam News, Kagera.
Wakurugenzi wa halmashauri zote nchini wametakiwa kuhakikisha wanaunda mabaraza ya wafanyakazi katika halmashauri zao pamoja na kuunda upya mabaraza yote yaliyokwisha muda wake kwa kusudi la kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ili wafanyakazi waweze kuwa na sauti moja katika kutatua changamoto zinazowakabili. Hayo yameelezwa na mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TAGU wakati akifungua kikao cha baraza la wafanyakazi wa chama hicho mkoani Morogoro, ambapo pamoja na mambo mengine ameelezea kuwa bado kuna baadhi ya halmashauri nchini hazijaunda mabaraza hayo na hali inayosababisha wafanyakazi wengi kushindwa kutatuliwa kero zao kwa wakati mwafaka. Taarifa zaidi na Robert Mayungu kutoka huko Morogoro.
Lengo la kuundwa kwa mabaraza ya wafanyakazi mahali pa kazi ilikuwa ni kuondoa migogoro katika maeneo ya kazi. Leo hii chama cha wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU kimefanya mkutano wake mkuu katika mkoa wa Morogoro, ambapo mwenyekiti ameziomba halmashauri ambazo Hazijaunda mabaraza haya zifanye hivyo kwa haraka, kwani kufanya hivyo kutaondoa manunguniko sehemu za kazi.
Niwaombe waajiri, yaani wakurugenzi wa halmashauri zetu zote nchini ambao hawajaunda mabaraza ya wafanyakazi na yale ambayo yameisha muda wake, kuhakikisha wanaunda mabaraza hayo na yafanye kazi kwa mujibu wa sheria, kwa kuiga mfano mzuri unaoonyeshwa na chama chetu.
Mabaraza ni sehemu ya utendaji wa kazi wa taasisi yoyote, hasa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Kwa hiyo haja ya kuwepo mabaraza ni msingi katika utendaji wa kazi wa mamlaka za serikali za mitaa. Ni eneo ambalo wafanyakazi wanayo nafasi ya kuishauri management namna bora ya kuboresha na kuleta tija taasisi kwenye taasisi yao.
Baadhi ya makatibu wa mabaraza ya wafanyakazi wa serikali za mitaa TALGWU wameongelea changamoto mbalimbali zinazowakumba.
Ni kwamba halmashauri katika mkoa wa Kilimanjaro zote zimeunda mabaraza ya wafanyakazi, lakini tatizo lililopo sasa hivi ni kwamba hawawezi kufanya vikao kwa mujibu wa utaratibu, kwa sababu kwa mujibu wa utaratibu vikao vinatakiwa kufanyika viwili kwa mwaka.
Changamoto nyingine ni hili, imekuwa kama ni zoezi la taifa la kuondoa wafanyakazi wa darasa la saba bila kuwapa stahiki zao. Kwa kweli linasikitisha, hasa watendaji wa vijiji karibu wote wameondolewa. Lakini ukijiuliza hawa watendaji waliajiriwa vizuri kabisa, wengine hata nje ya utaratibu ambao ulisema kwamba waondolewe walioajiriwa tarehe 20 mwezi wa 5 2004. Wapo walioajiriwa kabla ya tarehe hiyo, tarehe 1 mwezi wa 5 2004, lakini nao wote wamekuja kukumbwa na zoezi.
Wakati tayari vikao vinavyohusika vimeshapitisha. Kwa hiyo ninyi mnakuwa kama stampede tu, mnakuwa pale ili mradi tu apate nani apate tu kwamba yeye amekamilisha kile kwamba amekutana na wafanyakazi.
Robert Mayungu, Azam News, Morogoro.
Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imesitisha huduma za usafirishaji wa abiria wa kivuko cha MV Mkombozi vinavyoanzia safari zake kwenye eneo la Kamanga jijini Mwanza kwenda Sengerema kupitia Ziwa Victoria, ambapo uamuzi umetokana na vivuko husika kufanya shughuli zake kwenye eneo la hifadhi ya reli. Katika hatua nyingine, wizara hiyo imewatoa hofu wakazi wa Lindi juu ya utekelezwaji wa miradi mbalimbali, huku akiwaagiza watendaji kuhakikisha wanasimamia maagizo ya serikali ili wananchi wasicheleweshewe huduma zitakazokusudiwa kutolewa. Maagizo hayo yametolewa kwa nyakati tofauti na manaibu waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano wakiwa katika ziara zao za kikazi katika mikoa ya Mwanza na Lindi. Tupate taarifa kamili.
Katika ziara yake mkoani Mwanza, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta Nditiye amebaini kuwa gati la MV Mkombozi, ambao ni wapangaji wa mamlaka bandari, limejengwa kimakosa kwenye hifadhi ya reli na hivyo kutoa maagizo.
Ya kesho asubuhi abiria hawatakiwi kutumia hiki. Hiyo ni amri, kwa sababu hiki kivuko kiko ndani ya eneo la reli, na haya magari mengine yote ambayo yamepaki humu pamoja na mabasi unayaona hayatakiwi yaingie upande wa huku. Tunahitaji reli yetu iwe clear kabisa, yani iwe na zile mita zinazotakiwa.
Atupe muda tujipange tuweze kuhamisha kivuko twende sehemu nyingine, lakini ukisema kwamba tuhamishe wa kesho, sawa, tutafuata kwa sababu ni amri ameshatoa, lakini lazima pia serikali iangalie wananchi wake.
Katika hatua nyingine, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Mhandisi Atashasta ametoa siku 7 kwa kampuni ya huduma za reli nchini Rahako kutekeleza agizo la kubomoa kuta za ofisi za wakala wa barabara TANROADS na shirika la simu TTCL mkoani hapa zilizojengwa kwenye hifadhi ya reli. Huko mkoani Lindi, naibu waziri wa ujenzi Eliasi Kwandika ameshangazwa na hatua ya baadhi ya watendaji kutoendana na kasi ya utekelezaji wa baadhi ya miradi ya maendeleo kwa wakati baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa mkuu wa mkoa na Chama cha Mapinduzi CCM.
Waziri mkuu alishakuja kaona, lakini maendeleo yake hayatulizishi kwa sababu yule mkandarasi tulisema angeanza angerudi mwezi wa 9, hatukumuona. Kizingatia kwamba waziri mkuu amekuja ameahidiwa, waziri wa ujenzi mwenyewe amekuja ametoa matamko ambayo mpaka leo ni mwezi Januari hatujaona kama kuna kazi ambazo zimeendelea.
Kumekuwa na changamoto kubwa sana kwa muda mrefu ya kivuko hiki cha kutoka Msinjahili kwenda Kitunda Wanawake wenzangu wanapata shida, hasa wale wazazi wanapolazimika kujifungua wakashindwa kujifungua na wakalazimika wakimbizwe kwenye hospitali ya mkoa.
Kwa hivyo vitu viwili vinahitajika vifanyike kwa wakati mmoja: upanuzi wa bandari na ukarabati wa uwanja wa ndege ili kuweza Lindi kuwa lango kuu la kiuchumi na biashara kama ilivyokuwa miaka ya nyuma.
Kwa hiyo wananchi wa Lindi wategemee huduma nzuri ya kivuko, na zoezi la kuhamisha kivuko kutoka Pangani kule lilikuwa linakamilishwa, na mimi tumie nafasi hii niagize tu kwamba ule mkandarasi wa kubeba kivuko kile kukileta hapa mkataba wake usainiwe haraka. Wakati shughuli ya maegesho inakamilika, tunapenda kivuko kiwe kimekaribia na wananchi waone kwamba kweli kivuko kipo karibu kinasubiri kwa ajili ya kuwapa huduma.
Mawaziri hao wanaendelea na ziara za kikazi katika mikoa mbalimbali kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo.
Wateja na wanunuzi wa bidhaa mbalimbali mkoani Njombe wameshindwa kupata huduma kwa zaidi ya saa 5 kutokana na kufungwa kwa shughuli za biashara. Kufungwa kwa biashara hizo kumefanyika ikiwa ni kinyume, kumradhi, ni kile kinachoelezwa kuwa ni utaratibu waliojiwekea wafanyabiashara hao ili kufanikisha mikutano wenye lengo ya kupata suluhu wa kero zinazowakabili. Taarifa zaidi na Emmanuel Kalemba.
Kuanzia mapema majira ya asubuhi, shughuli za wafanyabiashara zilisimama kwa maduka na sehemu nyingine muhimu zinazotoa huduma na kusababisha usumbufu kwa wateja wanaofika mjini hapa kwa ajili ya kujipatia huduma mbalimbali.
Maduka ingefunguliwa kama kuna matatizo yaandaliwe kwa wakati mwingine tofauti, lakini huduma iwepo.
Ni bora zaidi ingekuwa wanafanya mpango labda wale wafanyakazi wanaendelea kufungua maduka, lakini bado wanakataza kufungua maduka, wote wawepo kule, maduka yamefungwa na wao wawepo kule. Bora ingekuwa wafanyakazi wanafungua afu wahusika wanakuwa kule ndani, inakuwa ni rahisi zaidi.
Hii ni sehemu tu ya maduka ambayo yamefungwa na wafanyabiashara kwa kile wanachoeleza kuwa ni kukithiri kwa kero mbalimbali ambazo zinawazuia kufanikisha azma zao.
Viongozi wa TRA wajaribu kukutana na jumuiya ya wafanyabiashara, tukae pamoja, tupange ni utaratibu gani.
Hapa ni katika mkutano wa wafanyabiashara wakiongozwa na viongozi wa jumuiya ya wafanyabiashara mkoani Njombe kutoa kero mbele ya viongozi wa chama na serikali waliofika kuwasikiliza, ambapo kero kubwa inatajwa kuwa ni kuwepo kwa kodi kandamizi, huku lawama zikimwangukia mkurugenzi wa wilaya kutumia kampuni za udalali kutekeleza uhamishaji wa wafanyabiashara pasipo kutumia staha.
Kuna kodi fulani sijaijua, hii ni haki au sio haki? Kwamba wewe pale wanakuuliza unalipa kodi shingapi ya mlango, ukisema 100,000, 10% shilingi 10,000, mara miezi hiyo wanajaza pale.
Makampuni hayo ya udalali kuwa ni kama mahakama, ni yanatoa faini na kutoa hukumu, wakati mihimili ya katiba ya nchi inasema mwenye mamlaka ya mwisho ya kutoa hukumu ni mahakama.
Mkuu wa wilaya ya Njombe Ruti Msafiri amefika na kuzitolea ufafanuzi baadhi ya kero, huku akiagiza moja ya barabara kufungwa kwa muda maalumu ili kuwapa fursa wafanyabiashara wadogo wadogo. Na mbali na hilo, amewataka wafanyabiashara kubadilisha uamuzi wa kufunga biashara pale wanapokutana ili kuondolea usumbufu wananchi.
Maduka yote sasa hivi yamefungwa, lakini kuna maduka ya dawa yamefungwa. Jamani, mimi nataka niwaambie kama itakuwa kila wanaofanya mkutano wanaamua kufunga shughuli yao, hii nchi hatutaipeleka pazuri.
Baada ya kikao, shughuli za biashara zimeendelea kama kawaida, huku majibu ya kero yakitarajiwa kutolewa wiki mbili zijazo. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema ubabaishaji uliofanywa na kampuni ya Sharkia umesababisha kuchelewa kukamilika kwa wakati barabara ya Jendele Cheju hadi Unguja Ukuu ukoa Kaobona. Dr. Shein amesema kampuni nyingi zimekuwa na tamaa ya kutaka pesa nyingi, lakini utengenezaji wa barabara hizo unakuwa wa kusuasua na kusababishia serikali hasara. Mtumwa Saidi anaripoti kutoka Zanzibar.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa barabara ya Jendele Cheju Unguja Ukuu Kaebona yenye urefu wa kilomita 13 yenye kiwango cha lami, Dr. Shein amesema kutokana na changamoto hizo sasa serikali inajipanga kuhakikisha inatengeneza barabara yenyewe ili kuepuka gharama kubwa zinazotozwa na kampuni nyingine.
Walitupa mkopo wa fedha zao kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii, wakataka tuipe hiyo kampuni mlioisikia inaitwa Shapria. Mimi tangu mwanzo sikuridhika nao,
Sababu nawajua, nilikuwa nao katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa makamu rais, walipewa barabara mbili tatu kule hivyo hivyo vituko ikawashinda. Walipopata habari na wao wametenda huku, na wenyewe baadaye wana hamu wafanye wao, tukasema basi madhali baadaye wanaunga mkono na sisi tutaunga mkono.
Aidha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imesema sasa imejiwekea mtandao mkubwa wa kuhakikisha barabara zote zinajengwa kwa kiwango cha lami ili kuwarahisishia wananchi huduma za maendeleo.
Ndipo serikali ilipoamua kutumia wataalamu wake kutoka idara ya ujenzi na utunzaji wa barabara, ambapo ilipanga kukamilisha kazi hiyo kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 28 Agosti mwaka 2016.
Kwa hivyo tunashukuru sana kuhusu barabara hii iliyopita Jendele Cheju kwa kutujengea mheshimiwa. Tulikuwa tukipata tabu sana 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 kusafirisha mazao kwenda Jendele, ilikuwa kusema kweli kama tuko huru.
Kweli barabara imekuwa nzuri sana, lakini kama alivyozungumza mzee kwamba hivi sasa kuna vijana wetu kutoka sehemu mbalimbali wanakuja kufanya shughuli zao za mashindano katika barabara yetu, na wao wanaweza kusababisha hatari kwa wao na wananchi.
Mbali na hilo pia hata huduma za kiafya pia zitaimarika, kwani wagonjwa wataweza kusafirishwa kwa wakati husika na kuepusha vifo vya mama na mtoto. Nikiripoti kutoka hapa Cheju, Mtumwa Saidi, Azam News, Zanzibar.
Polisi mkoani Kigoma inamshikilia Oscar Daud ambaye ni dereva wa daladala aina ya Toyota Hiace yenye nambari za usajili T142 CKU kwa tuhuma za kusababisha vifo vya watu watatu baada ya gari alilokuwa akiliendesha kuigonga kwa nyuma Fuso Mitsubishi nambari T288 ASC lililokuwa limepaki baada ya kuishiwa mafuta. Mbali na vifo hivyo, ajali hiyo imetokea jana usiku katika kijiji cha Simbo, wilaya ya Kigoma, imesababisha pia majeruhi 10 na wengine 4. Kaimu kamanda wa polisi mkoani humo Sweetbart Njewike amethibitisha tukio hilo kwa njia ya simu akiwa njiani kuelekea Kibondo kikazi alipozungumza na mwandishi wetu wa Kigoma Jacob Ruvilo.
Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu watatu na majeruhi watano.
Chanzo cha ajali ni nini hasa?
Chanzo cha ajali ni dereva huyu wa Toyota Hiace aliyekuwa anatokea Kigoma kutokuwa makini, kwa sababu kwanza ilikuwa ni usiku, mbele yake kuna gari ilikuwa imepaki. Sasa yeye bila kuwa na tahadhari aina yoyote akaja akaigonga ile gari kwa nyuma ambayo ilikuwa imepaki.
Hiyo ni sauti kwa njia ya simu na kaimu kamanda wa polisi mkoani Kigoma Sweetbert Njewike. Katika hatua hiyo nimefika hapa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni na kuongea na mganga mfawidhi wa hospitali hii Dr. Fadhili Kibaya.
Kati yao wanaume 8, wanawake ni 4 na watoto ni 2. Wako watatu ambao walikuwa wameumia zaidi kuliko wengine, na maeneo ambayo wameumia sana, wengine wameumia kwenye maeneo ya kichwani, kwenye miguu. Na
Kufuatia ajali hii nimeongea na baadhi ya wananchi ambao wamekuwa na mitazamo tofauti kutokana na jinsi ambavyo walishuhudia tukio hilo.
Hamna kona. Kwa hiyo alikuwa ni dereva alikuwa ana tahadhari kwa mwendo kasi. Isitoshe labda dereva huyu ishara za barabarani hazijui, kuna reflector, kuna majani. Zile ni ishara za kuashiria kwamba mbele kuna kitu kibovu.
Nikiwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma Maweni ambako majeruhi wanaendelea na matibabu, wao wamezungumzia namna ya ajali nzima ilivyotokea.
Namaliza ile kona ndo naiona fuso ingine ambayo imeharibika, sijui imesimama pale, hamna alama yoyote, na mimi nikawa nimeshaisogelea kiasi fulani. Basi ikawa sina namna, sababu nikasema nikirudi huku ndo ile imepaki ile fuso ingine.
Licha ya elimu ya mara kwa mara ambavyo umekuwa ikitolewa na askari polisi wa usalama barabarani, lakini swala la uzembe bado linatajwa kwa moja ya chanzo cha ajali hizi. Mimi ni Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.
Asante Jacob, na taarifa hiyo ndio imekuwa ya mwisho inatukamilishia taarifa yetu ya habari, lakini acha tukuachie muktasari kwa mara nyingine.
Kwa saizi mahindi kwa kweli bei sio nzuri, wakulima sana wameumia sana kwa
Hali halisi ya bei ya mahindi hapo nyuma ilikuwa nzuri kidogo, sawa.
Wafanyabiashara na wakulima walia na anguko la bei ya mahindi, serikali yasisitiza bado soko la ndani lipo.
Waandae utaratibu mzuri wa kuhakikisha magari yetu yote yanayokwenda kwenye mikoa hiyo.
Agizo la Rais Magufuli la usambazaji mbolea kwa wakulima laanza kutekelezwa.
Kuanzia Disemba hadi jana tarehe 9 tulikuwa tumefanikiwa kuhamisha wagonjwa kutoka kwenye hili jengo la Mwaisela wagonjwa 80.
Wagonjwa katika wadi ya Mwaisela Muhimbili wahamishiwa Mloganzila. Naam, mimi ni Barwan Mahuza, mwenzangu ni
Ivona Kamuntu.
na ndio tumekamilisha taarifa hii ya habari kufikia wakati huu, na tukutakie usiku mzuri. Fatma Abdallah Chikawe atakuwa nawe hapa punde tu kwa habari za michezo. Tukutakie usiku mzuri na kila laheri.